Nami nitakurudishia afya, maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ninashukuru sana kuwaona watu wamefika hapa na wana nyuso za tabasamu sana. Lakini nashukuru sana kwa watu wetu wengi sana ambao wanatufuatilia katika mitandao na sehemu mbalimbali huko popote pale walipo. Basi tunashukuru sana kwa nafasi hii ambayo tunazidi kuipata siku ya leo. Basi tuweze kuomba kabla ya kuanza somo letu. Tunakushukuru sana Yesu kwa ajili ya nafasi hii. Tunasema asante sana kwa sababu tunaamini unazidi kututegemeza na kuwa pamoja nasi katika yote. Kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki, tubariki wote tukahisi uwepo wako na tukajifunze mambo makubwa ambayo umetuandalia. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Basi katika watu ambao wamekuwa wakifuatilia kwenye mitandao kwa karibu sana, nina watu ambao nimesoma nao O level form 1 mpaka form 4. Tulisoma nao Dar es Salaam kule Azania Sekondari. Kuna mmoja hapa aliniambia yuko mjini hapa na tumeweza kuonana naye. Sijajua kama ameshafika katikati yetu hapa, maana wao wanatufuatilia sana. Na mmoja akasema nimekuja kikazi hapa, basi lazima nije moja kwa moja kwenye mikutano hii. Nadhani kama akiwepo baadaye basi tutaweza kumtambulisha rafiki yetu ambaye amejumuika pamoja na sisi hapa. Basi siku ya jana tuliweza kupeana mitazamo. Mitazamo ambayo wote tunayo katika maisha yetu. Na mitazamo hii tulikuja kugundua kwamba wote tunapitia kwa namna moja ama nyingine. Wote tunapitia hizi changamoto, wote tunapitia kuugua mambo mbalimbali ya mwili, ya akili na mambo mbalimbali ya kijamii. Na wote tunajikuta tuna changamoto, na hizi ndio changamoto ambazo zinatupelekea kutamani kupata tumaini la milele katika maisha haya ambayo tunayaishi. Katika skrini yetu hapo siku ya leo natamani kuzungumza na ninyi kuhusu afya ya akili. Tuingie zaidi, tuweze kuiangalia maana yake ni kitu gani, na kila mmoja atajaribu kujiweka kwenye mazingira kwamba basi amesimama katika mazingira kama yapi. Sasa kwenye jamii yetu toka mwanzo nimekuwa nikisema uelewa kuhusu afya ya akili uko chini sana. Na kwa sababu uelewa uko chini sana, watu wengi wakisikia afya ya akili vichwani mwao kuna kitu kinakuja kama ambacho mnaona kwenye picha hapo. Kuna kitu kinakuja kwamba afya ya akili ni mtu aliyechanganyikiwa, ambaye amefungwa kamba, ambaye amefungwa minyororo, amekaa hana tumaini lolote. Ndio vitu ambavyo vinakuwa vinakuja kwenye vichwa vya watu wengi wakisikia neno afya ya akili. Sasa hii ni dhana ambayo imekuwa ikitusumbua kwa miaka mingi sana. Kwa miaka mingi tumekuwa tukipata changamoto na tunashindwa kupata msaada mapema kwa sababu watu hatuna uelewa mzuri. Kwa hiyo tunasubiri kabisa mpaka mambo yanazidi kuharibika na mtu hali inazidi kuwa tete, basi ndio tunasema kwamba sasa ana changamoto na tunatamani aweze kupata tiba na kumleta sehemu zetu za matibabu. Katika picha ambayo najaribu kuwaonyesha hapo, inaonyesha picha ya foleni kubwa sana. Foleni kubwa sana ya magari. Nataka niwatoe katika mtazamo fulani niwalete katika picha hali. Nasema hivi kwa sababu maisha yetu yana mambo mengi sana, mengi sana. Kwa namna ambavyo tumelelewa katika maisha yetu, katika staili ambavyo tumekuzwa kuanzia utotoni, mambo ambayo tumeyapitia katika historia zetu za maisha, matazamio yetu ya maisha miaka 10, miaka 20 ijayo, mtu ambaye leo umeoana naye, ambaye na ametoka kwenye familia nyingine kabisa. Tena nilikuwa naongea na Dr. Shimba, tukawa tunaongea tunasema kwamba siku hizi pia hata namna watu wanavooana ni tofauti na zamani. Zamani walikuwa watu hata wanaoana wa familia moja, tena wanatoka kata moja, kijiji kimoja, kabila moja, na ukiwachunguza ndani sana unaweza kuja kugundua hata kumbe ni kabila, ni jamii moja kabisa. Lakini siku hizi mambo yamezidi kubadilika. Watu wa kusini na mashariki wanakuja kukutana na wanatengeneza familia. Sasa hayo mambo yote ambayo yanatokea, tunavyoishi na wake zetu, tunavyoishi na waume zetu, tunavyokuwa tunafanya biashara zetu sehemu mbalimbali, tunavyokuwa tunafanya kazi maofisini, tunavyokuwa tunahusiana, tunavyolea watoto wetu, matazamio yetu ya maisha miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, mpaka sasa hivi yote uliyoyapitia, maisha aliyokufanyia, hayo yote ni mambo yanayonisikiliza hapa na yanafanyika na kufanyiwa mchakato katika fikra za kila mmoja wetu. Kwa utakuja kugundua fikra zetu zina foleni kubwa sana. Foleni kubwa. Hata mtu akikwambia subiri nitakujibu baadaye, wewe muelewe tu, kwa sababu atakuwa na foleni zake. Sasa wewe labda ni gari la 15 huko, Kwa hiyo inabidi usubiri sasa, usiharakishe. Hata wale vijana ambao anaulizia uchumba, mbona unijibu? Wewe subiri, wewe usikute wewe wa 25 huko. Kwa hiyo subiri zamu yako itafika. Ukiharakisha sana utaonekana huna subira. Kwa hayo mambo yote ni foleni ambayo zipo katika fikra zetu. Ili nitembee, nicheke, ninune, nifanye mambo yote, ni vitu ambavyo vimefanyika katika fikra zetu. Foleni ni kubwa sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunavyoishi nao watu, wakati mwingine tunavyofanya hayo maisha, watu wanatuudhi, watu wanatukera, watu wanatuvuruga na maisha yanashindwa kuwa sawa sawa. Kwa hiyo tukikosa utulivu ambao tumekuwa tukiuzungumza, tunajiingiza katika changamoto. Changamoto ambayo mara nyingi itakuwa ni changamoto ya afya ya akili na maisha yatakuwa hayana maana. Tutajaribu kuangalia hata kwenye miji mikubwa sana, basi wanajaribu kuboresha haya mazingira ya hizi foleni. Wanajaribu kuboresha haya mazingira ya foleni. Wakati nasoma zamani sana huko Dar es Salaam, kulikuwa hakuna hata hizi flyover kama ya Kijazi. Sasa hivi imejengwa pale Kijazi, kuna flyover nyingine pale Tazara pale. Tulikuwa tunatoka nyumbani Gongo la Mboto, tukifika Tazara pale basi foleni ipo pale, lakini sasa hivi ipo pale. Na sasa hivi tumesikia kuna treni kubwa sana SGR. Na sehemu nyingi sana kwenye miji mikubwa kuna zile taa nzuri za kuongozea barabarani. Tena taa zingine kabisa siku hizi wanaweka za sola, kwa sababu umeme unaweza ukakatika na jamu ikatokea, si ndio? Na sehemu nyingine unakuta kabisa kuna wale trafficking wanaongoza barabara zile, wanasaidia magari yapite hivi, yasogee hivi. Yaani hizo zote ni namna za kusaidia kupunguza msongamano katika maisha yetu ya kila siku. Sasa msongamano ambao tunauona Dar es Salaam mpaka flyover inakuwepo, msongamano ambao tunauona katika miji mbalimbali mpaka zile taa zinakuwepo, ni msongamano ambao pia unatokea katika vichwa vyetu, katika fikra zetu. Yanapokuwa nikiamka asubuhi, chochote nachokiona, nachokipitia ni vitu vinaingia na vinafanyiwa maamuzi katika kichwa changu. Kwa utakuja kugundua unahitaji utulivu mkubwa sana ili uweze kuwa bora kupita katika hizo sehemu. Na haya ndiyo mambo ambayo tunazungumza katika dhana yetu ya afya ya akili. Kwa hiyo tunataka tuamini kwamba watu wote hapa tupo na afya. Tupo na afya ya akili, tupo na afya ya mwili. Kama jinsi ambavyo mwili wetu unaingia changamoto kutokana na maambukizi mbalimbali, hata akili zetu zinaingia changamoto. Tena utakuja kugundua akili inaingia changamoto kirahisi sana kuliko mwili. Kwa sababu ili uishi inahitaji akili. Tutakuita lini kwenye kikao wewe huna akili sawa sawa? Tutakuita. Tutakupa mke wewe huna akili sawa sawa? Tutakuajiri kama huna akili sawa sawa? Tutakuita kwenye vikao vya harusi huna akili sawa sawa? Kwa maisha yetu yametawaliwa na mambo mengi na yanahitaji utulivu mkubwa sana wa akili ili tuweze kufanya mambo sawa sawa kulingana na ile ambayo tunasema vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo tunasema kwamba kama jinsi ambavyo mwili unachoka hata akili inachoka. Kama jinsi ambavyo mwili unaugua hata akili inaugua. Januari mpaka Disemba tutaugua mwili na tutaugua akili. Hiyo ni kawaida. Na niliwaambia toka siku ya kwanza, watu wengi wakiugua kila kitu. Kila kitu mmeugua. Lakini wengi mmekuwa mkipambania sana mwili, si ndio? Kwa hiyo nataka niwaambie jioni ya leo, nyinyi hampo sawa sawa. Hampo sawa sawa nyinyi. Si mje kutibiwa akili. Hampo sawa sawa. Na ndio maana kuna mwingine akikumbuka kuna mtu alimnyang'anya penseli shule ya msingi, mpaka leo akimuona hayuko naye vizuri. Si ndio inavyotokea mara nyingi? Kwa sababu kuna vitu alifanyiwa. Kuna mwingine jinsi alivyokuzwa na baba yake alimchapa mchapa. Kwa hiyo amekuwa mtu mzima. Yaani likizo akienda mama yake anaweza akampa 200,000 jikoni, ila baba akampa 10,000, si ndio? Kuna ugomvi. Asa, mzee alikuwaga mnoko huyu enzile huyu. Alikuvuruga akili wakati huo. Kwa hiyo mambo yakavurugika na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunasema msawazo wa afya zote hizi ni muhimu sana. Muhimu sana kuweza kuleta ubora na hali njema ya mtu. Tena mtu mmoja akiwa sawasawa, tunaamini pia hata familia yake itakuwa sawasawa. Kama familia yake ikiwa sawasawa katika huu utulivu wa akili, hata basi jamii inayomzunguka itakuwa sawasawa. Na kama jamii ikiwa sawasawa, si ni taifa zima liko sawasawa jamani? Kwa hiyo mimi nikivurugwa kule ofisini labda na bosi wangu, nitakuja nyumbani nitamvuruga mama, si ndio?
Nikimvuruga mama, mama naye atamvuruga baba dada wa kazi ambaye anampaga mtoto wetu uji. Na dada wa kazi kwa sababu ashavurugwa na mke wangu, basi anamkata makofi mtoto ule kwa sababu anagoma kunywa uji. Na mtoto naye anasema mbona tabu imekuwa kubwa hapa. Basi hapa nyumbani si kuna paka na panya hapa, anaanza kuwasumbua. Wakirudi paka na yule anaanza kupambana na panya, panya anakula godoro tena la baba na mama. So unaona huo mzunguko, mtu mmoja analeta uponyaji na mtu mmoja anatia tabu. Kwa hiyo baba akikaa sawa sawa, nyumba nzima inakaa sawa sawa, si ndio? Au ndo zile tabia baba akija nyumbani watu wote wanamwachia remote yake. Wanakaa sawa sawa, wanaondoka. Akiondoka wengine wanatembea kama baba. Na wewe unaona wanakuheshimu sana, kwa sababu huyu jamaa akija afya ya akili lazima ibadilike. Watu wote tunakaa sawa sawa, ndio baba, ndio baba. Akiondoka, afadhali aondoke. Kwa kuna namna ya kuweza kuangalia kwenye maisha yetu kuleta utofauti, kwa sababu mtu mmoja anaweza akaleta changamoto na mwingine anaweza akasaidia wakaharibu. Sasa afya ya akili, afya ya akili, afya ya fikra yangu mimi, afya ya fikra yako wewe ni nini? Hii afya ya akili ni nini? Kwa sababu tumesha kuona kwamba hizi ni mambo ambayo zinatokea kwenye maisha yetu. Sasa maana ya kwanza inasema afya ya akili ni uwezo wa kujikubali na kuwakubali wengine. Tunaanzia hapo. Afya ya akili ni uwezo wa kujikubali na kuwakubali wengine. Afya ya akili ni uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia. Afya ya akili ni uwezo wa kukabiliana na matatizo na changamoto unazokutana nazo maishani. Nitarudia tena kwa kukazia. Afya ya akili ni kitu gani? Afya ya akili ni uwezo wa kujikubali. Si wote tuna vioo nyumbani? Si kile kioo ni kwa ajili ya kujikubali, au kile kioo kwa kazi gani? Kile kioo ni kwa ajili ya kujithaminisha. Umependeza, hujapendeza, si ndio? Kwa hiyo usitazamie umevaa afu unatulazimisha sisi tuseme umependeza. Wewe mwenyewe unatakiwa ujimalize mwenyewe, umeshapendeza. Tusipokuambia unapita tu kwa sababu umeshapendeza, si ndio? Kwa uwezo wa kujikubali wewe mwenyewe jinsi ulivyo, na uwezo wa kuwakubali wengine jinsi walivyo. Wengine warefu, wengine wafupi, wengine wana meno yameungua ungua kama mimi. Kuanza kuleta mjadala wote kuna changamoto. Si umeona watu wanavyougua kirahisi? Kwa nini unaanza kujadili mtu jinsi alivyo? Ndivyo alivyo. Sasa tunaanza kujadili mjadala ambao hauna maana. Hii ndo mrefu yeye, ndo mfupi, ndo mnene, sasa itakuwaje? Uwezo wa kujikubali na kuwakubali wengine, uwezo wa kupokea na kuchukuliana na hisia. Na ndio maana tukienda misibani watu wanalia kwa sababu hisia zimefanya nini? Zimeguswa. Kwa hiyo ulie kabisa. Na sisi tukija kwa tunataka ulie kabisa. Ulie hata ukae kwenye jeneza ukitaka hivyo, lakini ukae ndo msiba wako, wewe lia tu. Ulitaka nani alie? Ndo zamu yenu imefika. Uwezo wa kujikubali na kuwakubali wengine, na uwezo wa kuweza kukabiliana na changamoto unazokutana nazo maishani. Katika Biblia kitabu cha Yohana 16 kuna maneno machache yanasema, haya nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki. Ulimwenguni tunapoishi hapa kuna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo. Jipeni nini? Sio moyo huu, ni afya yako ya akili tu, ijue tu hapa ulimwenguni hakuna utulivu. Hapa ulimwenguni kuna kero. Hapa ulimwenguni kuna wafitini. Hapa ulimwenguni kuna mtu akupendi tu jinsi akikuona na miwani yako tu ashachukia. Mpaka Waswahili wanaanza kusema eti huyu ana ngozi ya, sio ana damu ya kunguni, sio damu ya kunguni, huyu ana changamoto tu ya akili. Kwa nini huwapendi watu? Watu tu wako jinsi walivyo, huwapendi tu. Mimi sipendagi tu jinsi alivyo. Sipendagi tu ana nywele ndefu sana. Sasa si za kwake, sasa kwa nini wewe upendi? Changamoto linapoanzia. Kwa hiyo lazima tujipe moyo. Tuache nafasi ya kuruhusu kwamba haya mambo yote yapo na yatatokea. Lakini maana nyingine anasema afya ya akili ni hali ya mtu kugundua na kutambua uwezo wake. Na tufanye mtu kwa mfano wetu sisi waumbaji. Mungu aliongea hivyo. Uwezo wake anaweza kutambua na kuugundua. Anaweza kuchukuliana na misongo ya maisha, mawimbi ya maisha, social turbulence, mawimbi ya maisha. Na anaweza kuzalisha na kutoa mchango wake kwa ajili ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo asiyeweza kutoa mchango kwa ajili ya maendeleo ya jamii anaumwa, tena anaumwa akili. Na tuna sehemu mbili za kutoa michango katika maendeleo ya jamii: nyumbani kule ulikooa na kuolewa, na kazini ulikoajiriwa. Na hizo zote zina legal implication. Kazini ukipotea siku 5 si wanakufukuza kazi.
Nyumbani siku 5 huna taarifa uko wapi, si utakuta arabi yule mwanamke anauliza wewe baba ulikuwa wapi? Huo si ndio utaratibu? Na watu hizo sehemu mbili zinawavuruga sana. Kwa hiyo utakuta kila siku jioni akitoka kazini baadaye wahi nyumbani aonyeshe ubaba na umama pale kwa watoto wake, amepitia sehemu amekaa. Amekaa labda anakunywa kidogo. Yaani hizo ni sehemu tu, sehemu mbili. Na tukuone kwa baada ya siku kadhaa huko na mambo mengine, kwa baada ya siku kadhaa huko na mambo mengine yanaendelea. Napokwenda kumalizia, Yohana 14 fungu la kwanza, neno la Bwana linasema msifu Yesu anakutegemeza, si ndio? Anakufariji. Sasa huyo Yesu mwenyewe wa tumaini la milele huna, na maisha yako ndio ile unasema afe kipa afe beki, piga ua garagaza, lazima nitoboe. Huwezi kutoboa. Kuna wakati unapigwa tu pasipo sababu ya msingi, unapigwa tu kwa sababu ni lazima upigwe. Na tuko hapa duniani kusubiri kupigwa, kupigwa matukio mbalimbali mbalimbali, ni kawaida. Ay, Mungu nimeomba, nimesali, mbona nimepigwa? Sasa kupigwa si kawaida. Na mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atafanya nini? Sasa ndo uvumilivu unahitajika. Uvumilivu unahitajika ili uvumilie mpaka mwisho ufanye nini? Kwa watu tazamii leo kuna mtu anasema kwamba ngoja niende nikaombewe matatizo ya maisha yaishe, hayawezagi kuisha. Yataisha mwisho wa mambo yote, lakini hapa njiani tutapitia haya mambo. Na mwisho sisi tunasema hakuna afya ya akili. Kwa sababu katika afya zote zile ambazo tumezisema, hii ndiyo inaleta utofauti wa sisi na viumbe wengine. Hii ndiyo inaamua sisi kuwa binadamu wenye utashi au binadamu ambao tunaleta tofauti kwenye jamii ambayo tunaishi. Na maneno yetu yote ya mwisho ambayo nimekuwa tukiyasema toka mara ya kwanza, tunataka tuamini kwamba katika haya maisha hatujawahi kuahidiwa kitu chochote. Hatujawahi kuambiwa tutapata nini katika haya maisha. Kwa lazima tumaini la milele lisimame katika maisha yetu, kututegemeza katika haya mapito ambayo tutakuwa tukiyapitia kila siku, ambayo hayatabiriki. Hata watoto tutawazaa, hatutawaambia watakuwa nani kwenye haya maisha. Hata kama sisi tutasoma, ila hatutajua tutakuja kuwa nani kwenye haya maisha. Kwa hiyo lazima tuwe na tumaini kubwa sana la milele kupita katikati ya dhoruba mbalimbali za maisha ambayo tunapitia hapa. Mungu na atubariki sana. Mungu na atupiganie sana. Siku ya kesho tena tutaendelea katika dhana hii ya afya ya akili na kuzidi kuielewa kila siku, na tukaishi kwa kuyaelewa haya mambo, kwa sababu ndiyo kweli yote, kwa kuwa tunatambua maisha na mambo mengi, na ni lazima tupite kupitia tumaini kubwa sana la milele, na mwisho tuweze kupokea ule wokovu. Basi tuweze kusimama tupate ombi. Tunakushukuru sana Yesu kwa nafasi hii, tunasema asante kuwa nasi katika vipindi vingine tena vinavyokuja. Endelea kutubariki sote ambao tupo hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.